Leo katika makala ya afya yako tunazungumzia mmea unaojulikana kama mshubiri ama aloe vera. Tuandamane hadi tamati. Mimi ni Vincent Kimutai. Aloe vera ni mmea usiokuwa na shina au wenye shina fupi sana unaokuwa hadi sentimita 60 hadi 100 na una urefu wa mita 24 hadi 39. Unaenea kwa njia fupi na majani yake ni manene ya kijani kibichi hadi kijivu kijani na ni yenye nyama. Aina zingine za mishubiri zinaonyesha milia nyeupe kwenye nyuso zao za juu na chini. Upeo wa jani umechanganywa na huna miiba midogo meupe. Kwenye matumizi yake ni kwamba mishubiri una matumizi mengi kwenye afya ya binadamu. Ya kwanza, mshubiri hutumika kutengeneza dawa. Mshubiri wa kawaida hutumiwa kutengeneza dawa za kichwa kwa hali ya ngozi kama vile kuchoma majeraha, baridi kali, vipele, vidonda, baridi au ngozi kavu. Pili, mshubiri husaidia kupunguza viwango vya juu vya sukari mwilini. Vijiko viwili vya juisi ya mishubiri kwa siku hupunguza viwango vya sukari kwenye damu kwa watu walio na ugonjwa wa kisukari ama diabetes type 2. Tatu, unaweza kutumia mshubiri kuweka ngozi yako wazi na yenye maji. Hii ni kwa sababu majani ya mshubiri husaidia kuhifadhi maji kwenye ngozi. Nne, matumizi ya mshubiri yanapendekezwa kwani inapunguza ukali wa reflux au kuugua kwa moyo. Ugonjwa wa reflux ni shida ya mmeng'enyo ambayo mara nyingi husababisha kuugua kwa moyo. Inaweza pia kupunguza shida zingine zinazohusiana na kumeng'enya au digestion. Na tano ni kuwa viungo asili vya mshubiri vinaweza kuzuia jalada. Hii ni kwa sababu mshubiri una kipimo kizuri cha vitamin C. Inaweza pia kutoa afueni ikiwa una damu au fizi za kuvimba. Kwa kawaida ni rahisi kukuza mshubiri hata nyumbani. Mimea ya mshubiri inahitaji masaa 6 hadi 8 ya jua kwa siku. Mimea midogo inahitaji jua moja kwa moja kuliko mimea iliyokomaa zaidi. Mimea ya mshubiri hupandwa katika hali ya hewa ya joto, lakini inaweza kupandwa ndani ya nyumba wakati wa miezi ya baridi. Ikiwa mmea huu unakuzwa nyumbani, mwagilia maji mmea wako wakati mchanga umekauka kwa inchi 2. Unaweza kutumia kidole chako kuamua jinsi udongo ulivyokavu. Ni hayo tu katika makala ya afya yako ndio tulioweza kukuandalia. Ungana nami wakati mwingine katika makala ya afya. Jina langu ni Vincent Kimutai.